Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulil malikil ma'bud الموجد من العدم إلى الوجود الذي حنن الوالد للمولود المنبع الماء من الحجر الجلمود إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى الذي حمل اللواء المحمود وعلى آله وصحبه الركع السجود. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametupa neema ya Uislamu, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufanya sisi Waislamu tukawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia idhni katika Qur'anul Karim, udhina lilladhina fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Miongoni mwa nyumba ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeana idhni na ruhusa zirufaishwe ni nyumba ambazo kwamba ndani yake kunatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nyumba ambazo kwamba ndani yake kunafundishwa mafunzo ya dini ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walimfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamuuliza, ya Rasulullah, ma khairul buqa'i fil ard, tuambie, twafahamu kuwa katika ardhi kunao viwanja vingi, kunayo makawanja mingi. Sasa miongoni mwa hayo makawanja yaliyomo katika ardhi ni kawanja lipi ambalo kwamba ni bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba, la adri hatta as'ala akhi Jibril, mimi sijui, wacha nimuulize ndugu yangu Jibril alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salatu wassalam, ni kawanja lipi katika ardhi ni bora kuliko makawanja mengine? Jibril naye akamjibu Mtume Muhammad akamwambia, la adri hatta as'al rabbal izza, hata mimi pia sijui mpaka nimuulize Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alayhi salatu wassalam hajui, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye pia hajui. Jibril akachukua jukumu la kwenda kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ma khairul buqa'i fil ardh, ni kawanja lipi ni bora katika ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Jibril, na Jibril naye akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, assalamu yuqri'uka assalam, Allah anakusalimia kisha anakwambia khairul biqa'i fil ardi almasajid, viwanja vilivyo bora na vilivyo vya kheri katika mgongo wa ardhi ni misikiti. Kisha Jibril akamwambia wa khairu ahliha, na mtu bora ambaye kwamba yupo katika hivyo viwanja bora ni yule awwaluhum dukhula wa akhiruhum khuruja, ni yule wa kwanza kuingia msikitini kisha akawa yeye ni wa mwisho kutoka. Huyo ndiyo mtu bora ambaye kwamba yupo katika viwanja bora. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujifaharini kuwa na tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametujalia tupo katika viwanja miongoni mwa viwanja bora katika ardhi, nao ni misikiti na nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo ya leo tutazungumza kwa uchache Hikmatullāhi Ta'ālā fī Tawzī'il Arzāq, hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kugawanya riziki za waja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mtoaji riziki, kisha akajiita wa ar-razzaq, ismul mubalagha. Hii ni kumaanisha kuwa hakuna mtu yoyote, hakuna kiumbe yoyote awezaye kugawanya riziki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam katika mazungumzo yake alipofahamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza peke yake wa kuruzuku, alimuomba ruhusa Mwenyezi Mungu, ya Rab, nijalie na mimi katika uwezo wako na katika idhini yako, unipe na mimi uwezo wa kuwaruzuku hawa waja wako namna wewe unavyowaruzuku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, hakuna awezaye kuruzuku isipokuwa mimi peke yake. Musa akamwambia, nalifahamu hilo Allah, mimi nahitaji uwezo wa kuruzuku kutoka kwako na si kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu nafahamu kisawasawa ya kuwa hakuna kiumbe yoyote katika mgongo wa ardhi awezaye kuruzuku isipokuwa Allah. Na mimi Musa naomba taufiki na idhni na uwezo kutoka kwako Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, nitakupa uwezo, lakini nakufundisha kuwa hakuna awezaye kuruzuku isipokuwa Allah. Nabiyullah Musa akapewa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aende sehemu fulani, kuna mti mkubwa, akae pale asubiri mpaka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia uwezo wa kuruzuku aanze. Nabii Musa alayhi salatu wassalam Akaenda sehemu akauona huo mti pale. Sehemu ilikuwa ni ardhul maqbara, ni sehemu ya makaburi, watu wakifa nazikwa pale. Kisha akapewa sharti, unapokaa katika huo mti, mtu yoyote atakayekuja usizungumze na yeye kitu. Katika hiyo sehemu pakitokea jambo lolote lenye kukufurahisha, furahi moyoni, usitoe furaha yako. Sehemu hiyo hiyo pakitokea jambo lenye kukuudhi na kukasirisha, vile vile kasirika moyoni. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaenda sehemu kama hiyo aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaketi pale. Baada qalilin, baada ya muda mchache, wakaja Waislamu wamebeba jeneza, wamekuja pale wakamzika yule aliyefariki, wakamaliza. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam amekaa na yeye yuasikitika katika roho yake, haitoi ile sikitiko lake kuonesha watu. Wale walipomaliza kuzika wakaenda zao. Baada qalil, baada ya muda mchache tena, faata rajulun dhakhimul jismi, akaja mtu mwenye mwili mzito, mwenye mwili mkubwa, akasimama mbele ya ile kabri. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam amekaa chini ya yule mti, anamtizama huyu bwana, yataka kufanya nini kwenye kaburi? Mara ghafla anaanza kulifukua lile kaburi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam yashangaa ni vipi, lakini amri ya Mwenyezi Mungu ni kuwa asifanye reaction yoyote kwa jambo ambalo kwamba ataliona, liwe ni la furaha liwe ni la karaha. Ikawa yuatizama yule bwana, lakini moyoni yaudhika, mtu ashazikwa, wataka kufanya nini kwenye kabri? Yule bwana alifukua lile kaburi, akamtoa yule maiti, akamfungua sanda yake, akamfanya kitendo kichafu. Alikuwa ni mwanamke. Nabii Musa aliudhika, alitamani pale pale ainuke, lakini amri ya Mwenyezi Mungu, linapotokea jambo la kukufurahisha furahi moyoni, na likitokea jambo la kukuudhi udhika moyoni. Hii mitihani yote Mwenyezi Mungu anamuonesha Musa kuwa hakuna awezaye kuruzuku isipokuwa Allah. Baada ya yule bwana kufanya vitu vyake, akaregesha maiti kaburi, akalifukia pale pale. Akaja malaika kutoka Mwenyezi Mungu kumwendea Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia, haya Musa, nimetumwa na Allah nije nikupe taufiki kutoka kwa Allah na ruhusa ya kuanza kuruzuku. Nabiullah Musa pale pale alisimama akasema, sasa hivi nimepewa idhni na uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuruzuku waja. Huyu aliyefanya hichi kitendo mbele yangu namuona ndiye mtu wa kwanza mimi kumnyima riziki. Pale pale Mwenyezi Mungu anatuma amri, mwambie Musa aje. Musa kabla kuanza kuruzuku akaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa, mja wangu, nimekwambia huwezi kuruzuku, ni Allah peke yake ndo ana uwezo wa kuruzuku. Nimekusikia ukisema yule aliyefanya kile kitendo kichafu ndiye mtu wa kwanza utakayemnyima riziki. Kuna watu wanafanya zaidi ya yule aliyefanya vile, lakini mimi Allah namruzuku huyo huyo vile vile. Pale pale Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam akamwambia Allah, mimi siwezi tena kuruzuku, nimeamini kuwa na nimeona kwa mfano huu hakuna mtu awezaye kuruzuku. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuigawanya riziki, kuna fulani amemfanya yeye ni tajiri, kuna mwingine amemfanya kuwa yeye ni fukara, Na hawa wote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu peke yake kwa hikma yake na ugawanyaji wake wa hii riziki akamweka huyu ni maskini, akamweka huyu ni tajiri. Allah peke yake ndio yuwajua. Lakini binadamu yule fukara aona yeye ndiye amedhulumika, na yule tajiri aona hakuna mtu bora zaidi katika ulimwengu wa ardhi kama yeye. Lakini haya si malengo ya kugawanya riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama watuambia, innal mu'min, hakika ya mu'min, innal mu'mina, hakika ya mu'min wa kisawasawa, yaishu hayatahu baina shukrin fi sarra wa sabrin ala dharra. Mu'min ambaye kwamba ni wa uhakika anaishi maisha yake katika ulimwengu kwa kushukuru kwa yale mambo ambayo kwamba yatamfurahisha katika ulimwengu, na mu'min huyo huyo anakuwa na subra kwa yale mambo ambayo kwamba yatakuwa ni ya madhara katika maisha yake. Mtu anapokuwa tajiri, anapokuwa na mali zile zote ambazo kwamba alizihitaji katika mgongo wa ardhi, bila shaka huyu mtu yupo katika furaha. Lakini ni malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupatia utajiri ikawa wewe ni kufurahi peke yake na usimshukuru Allah? Ama wewe ulionyimwa utajiri ukapewa ufukara na ukakosa subra kwa mambo kama haya ambayo kwamba hayakufurahishi moyoni mwako, je, ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokusubiri katika mitihani kama hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia utajiri ili tumshukuru, na wale wamepatia ufukara ili wasubiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi maisha yake katika maisha ya ufukara. Alifatwa na malaika, ya Muhammad, e Muhammad, wewe ni mtume wa Allah, wewe ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, hakuna dua yoyote uliyoiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua kama hiyo sijibiwe. Kwa nini usimuombe Allah akageuza haya majabali yakawa ni dhahabu, ukawa na wewe Mtume Muhammad, wewe ni kiongozi wa Waislamu, ukawa ni tajiri pia vile vile? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, aliinua mikono, Allahumma ahini miskina, ya Rabbi, na kuomba maisha yangu ya uhai katika mgongo wa ardhi yawe ni maisha ya kimaskini, kisha unifishe katika mgongo wa ardhi nikiwa hali yangu vile vile ni maskini. Wahshurni yauma alqiyamati fi zumrati almasakin, na vile vile siku ya Kiyama nifufue na gurupu na pote la wale maskini. Hii haimaanishi kuwa matajiri amekuwa nyuma, la, lakini tuambiwa tajiri hesabu yake ni baada ya miaka 500 mpaka hesabu ya maskini kuisha. Maskini hesabu yake kuisha mpaka kuingia peponi ni miaka 500 za akhira. Tuambiwa siku moja ya duniani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miaka mingapi? Ka alfi sanatin mimma ta'uddun, ni miaka 1000. Siku moja ya ardhini, siku moja ya duniani, kwa akhira ni miaka 1000. Sasa huyu tajiri hesabu yake Ahesabiwe, aangaliwe mali zake alipozitumia mpaka na yeye mtihani wake upasi, ajaliwe ni mtu wa peponi, kupite miaka 500 na siku moja ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hikmatullahi ta'ala fi tawzi' al-arzaq. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe ni maskini? Allah peke yake ndio yajua. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya wewe ukawa ni tajiri? Allah peke yake ndiyo wajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard. Lau Allah Subhanahu wa Ta'ala hii ni riziki angelitawanya katika ardhi, wakawa watu wote duniani ni matajiri, hakuna maskini, labaghaw fil ardh, hawa watu walingepita mipaka kwa kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wangelipita mipaka kwa kudhulumiana wao kwa wao, wangepita mipaka kwa kudharauliana wao kwa wao. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha riziki kwa waja wake kwa kiwango anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Innahu biibadihi khabirun basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayewajua waja wake. Sasa leo Muislamu yahuzunika kuona hali yake ni ya ufukara, lakini fulani ni tajiri, na yule tajiri naye yuwakuwa na dharau, anakuwa na kiburi kumdharau yule aliye chini yake alikuwa ni fukara. Na haya si malengo ya mu'min. Almu'minu yaishu hayatahu baina shukrin fi sarra wa sabrin ala dharra. Utajiri ni jambo la kufurahisha na ufukara ni jambo la kuhuzunisha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia utajiri, ni jambo la kufurahisha, wafaa umshukuru. Na shukurani yake si kusema alhamdulillah ukatulia, ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu kuitoa kwa wale ambao kwamba hali zao ni duni. Ikiwa una mali, hiyo ni riziki. Ikiwa pia vile vile una ilmu ya dini, hiyo ni riziki pia yatakiwa itolewe. Ikiwa vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia riziki ya ilmu ya dunia, pia vile vile ni riziki hiyo yahitaji kutolewa. Na pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia watu wa Daud, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi yashkur. Enyi watu wa Daud, fanyeni kitendo cha shukurani, kwani katika waja wangu ni wachache mno wanao tabia ya kushukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu wa Daud wafanye kitendo cha shukurani. Hakuwaambia waseme watamke neno la shukurani peke yake, kwa sababu shukurani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya afya aliyokupa ni wewe kuja kumsujudia. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa riziki tofauti tofauti, bali binadamu kwa akili zao na fahamu zao wanaona kuwa riziki ni mali ama riziki ni chakula peke yake, lakini sio hivyo. Riziki sio mali peke yake, na riziki iliyokujalia Allah sio pesa wala chakula. Laysa shartan an yakuna rizqu mala. Riziki ina aina nyingi Na lao mwanadamu na mu'min atazitambua hizi aina za arzaq alipatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atakuwa ni mja kumshukuru Allah kila wakati. Bwana mmoja asema, laisa shartan an yakuna rizqu mala, si lazima riziki iwe ni mali. Kad yakunu rizqu khuluqan wa jamala, mara nyingine riziki inaweza kuwa ni akhlaki nzuri zako. Riziki ni tabia njema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Maulama katika kutafsiri riziki wanasema riziki ni kitu ambacho kwamba fulani amepewa kitu hicho hicho fulani amenyimwa, na kile alichonyimwa huyu ukienda kwa fulani anacho. Sasa hapo kuna shukrani kubwa yatakiwa Muislamu na mwanadamu yoyote amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwanadamu anapoamka asubuhi ana afya yake nzuri, anayo nguvu ya mwili, lakini amekosa kula, basi huyu anaamka na huzuni kubwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa leo nimekosa riziki, lakini amesahau kuwa Allah amemwamsha na riziki ya afya, anatembea mwenyewe. Wakati huo huo kuna Muislamu mwenzake amekoseshwa riziki ya afya, amelala kitandani, yotamani na yeye atoke akatafutie familia yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima riziki ya afya ya kutoka nje. Sasa huyu bwana anasema laisa shartan an yakuna rizqu mala, si lazima riziki iwe ni mali. Kad yakunu rizqu khuluqan wa jamala, wakati mwingine riziki inaweza kuwa ni akhlaq njema nzuri alizokujalia Allah. Watu wakikaa wakizungumzia tabia njema, na wewe pia wanakutia katika grupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyimwa riziki ya utajiri, alipoomba kuwa yeye hahitaji utajiri, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa riziki aliyompa alimpatia riziki ya akhlaq njema, akamsifu katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na wewe Muislamu ukiona Allah subhanahu wa ta'ala hajakupatia mali, Allah subhanahu wa ta'ala umekwenda mbio usiku nzima, lakini hakuna riziki yoyote uliyopata, usihuzunike. Kuna afya Allah amekupatia, umeweza kutoka nyumbani kuenda kutafuta riziki, lakini umekosa. Hiyo afya aliyokupa Mwenyezi Mungu nayo ni riziki. Huyu bwana asema laisa shartan an yakuna rizqu mala, asema si lazima riziki iwe ni mali peke yake. Wakati mwingine riziki inaweza kuwa kad yakunu rizqu zawjan saliha, wakati mwingine riziki inaweza kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia wewe mke mwema, yule uliyemuomba ukampata akawa ni mke wa kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mtu yoyote ama Muislamu yoyote atakayeruzikiwa mke mwema, huyu basi amekusanyiwa dunia nzima na vilivyomo katika ardhi, amepatiwa yeye ule ukubwa wa mke mwema, mke bora. Laisa shartan an yakuna rizqu mala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma yake ya kugawanya riziki, huyu amempatia afya, huyu amemnyima, huyu amempatia mke mzuri, mke mwema, na huyu bwana mwingine ampatiwa mke mitihani. Na bwana akaendelea akasema, laisa shartan an yakuna rizqu mala, kad yakunu rizqu qarabatin wa iyala. Wakati mwingine riziki si mali peke yake. Riziki aliyekuganyia Allah subhanahu wa ta'ala si pesa peke yake wala chakula.
au qarabatin wa iyala. Riziki wakati mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe Muislamu na familia yako kuna uhusiano mzuri, mwasikizana, mwapendana, mwaheshimiana. Wangapi na wangapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima riziki kama hii. Familia moja hawapendani, familia moja wachukiana, familia moja wapigana vita. Na hapo hapo kuna wengine wamepatiwa riziki ya kuwa familia hii kuna umasikizano makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia riziki ya masikizano, ni familia wakawa wanapendana wao kwa wao, wanasaidiana wao kwa wao. Hii ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kugawanya riziki. Ndio Mungu akasema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Na wewe uliopatiwa fukara, hata ukaenda mbio namna gani, ma la yakunu fala yakunu bihilatin abadan sayakunu ma huwa kainun fi waqtihi. Ile riziki aliyokujalia Allah ndogo ndiyo hiyo hiyo, hata uende wapi ukafanye hivi, hautopata riziki isipokuwa ile Allah Subhanahu wa Ta'ala alikujalia. Ma la yakunu fala yakunu bihilatin, jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliandikia haliwi, halitokuwa hata kwa hila ya aina yoyote, hata kwa bidii ya aina yoyote. Sayakunu ma huwa kainun fi waqtihi. Lakini ile jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliandika liwe, litakuwa na hilo pia kwa muda wake anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanauana kwa sababu ya mali. Leo watu mandugu ama familia moja wanavunja ule undugu kwa sababu ya mali, na hizi ni riziki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma yake. Kwa nini wewe amekupa? Kwa nini ndugu wewe Allah amekuonyesha daraja akakupatia utajiri? Mwenyezi Mungu ndiye yajua. Na kwa nini ndugu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakunyima utajiri akakupatia ufukara? Kuna hikma hapa. Mwenyezi Mungu huyu aliopewa utajiri ampende huyu fukara, huyu aliyepewa utajiri amsaidie huyu maskini. Leo watu wanapigana, leo watu wanatukiana, inafikia kiwango cha kuwa watu leo wanamwagana damu kwa sababu ya riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipoteremsha Qur'ani, akatoa amri kuwa ile Qur'ani isambazwe. Wale Makureish walisikia vibaya. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiteremshe Qur'ani kwa mtu tajiri, mtu mkubwa miongoni mwetu, kina Abu Jahal, wale makubwa, wale wakubwa wa Quraysh? Huyu Allah wanamwita Mwenyezi Mungu ni Mungu wa aina gani? Kwa nini hii ni Qur'ani asiteremshe katika mmoja wetu sisi tutajulikana ni wakubwa wa Quraysh? Anakwenda kumteremshia Qur'ani rajulun yatimun miskinun, mtu maskini, kisha yeye mwenyewe ni yatima, alafu anakuja anatuambia Allah sijui Allah amesema hivi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu akamwambia, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twafahamu kuwa moyo wako waumia kwa yale wanayoyasema. Walaqad na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, nafahamu mimi Mola wako yale wanayoyatamka unaumia moyoni. Na hii ni sifa ya mwanadamu.
Kuna maneno ukiyatamka kwa ndugu yako Muislamu huwa anaumia moyoni, lakini anapumbazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia, ahum yaksimuna rahmat rabbik, je, hao Makureshi ndio wanaogawanya vigawanyo rehma ya Mwenyezi Mungu? Wao ndio wananipangia mimi Allah nimteremshie Qur'ani huyu, huyu nisimteremshia. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio wenye kugawanya maisha yao ya ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepumbaa kwa Allah peke yake ndio mwenye kugawanya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, hikma ya Mwenyezi Mungu katika kugawanya, yeye mwenyewe anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi peke yake ndio wenye kugawanya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ufukara sio matusi, ufukara sio sifa mbaya, na utajiri sio sifa nzuri. Lakini almu'minu alhaqiqi, mu'min wa kiuhakika, yaishu hayatahu baina shukrin fi sarrai wa sabrin ala dharra. Mu'min wa uhakika anaishi maisha yake kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile neema ya utajiri aliopewa, na huyo huyo mu'min anamshukuru kwa yale madhara anayohisi yeye ni madhara ya ufukara, lakini akawa ni mwenye subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusubiri kwa mitihani ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu azipambe na subra. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min khiyana fa innaka ta'lamu ma kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.